Ikiwa ni siku nzuri kabisa, lakini kwa upande mwingine ni siku ya uchungu sana kwa familia ya marehemu Gardner G Habash ambaye amezaliwa mnamo mwaka 1973 na amefariki mwaka 2024. Imekuwa ni siku ngumu sana kwa familia yake, hasa watoto, lakini pia na wenza wake ambao alishawahi kuwa nao, ikiwa ni pamoja na mama yake Malkia Karen pamoja na Lady Jaydee. Leo ndio siku ambayo mwili wa marehemu unasafirishwa kwa ajili ya kuelekea Kilimanjaro kwa ajili ya mazishi. Sasa katika huu msiba bwana, kuna mambo mengi sana tumeyaona, ikiwa ni pamoja na jinsi ambavyo mastaa wamejitoa kwa ajili ya kuja kuhudhuria huu msiba ama kwa ajili ya kuweza kumsindikiza ndugu yetu. Na sio mastaa peke yake, watu ni wengi sana ambao wameweza kuhudhuria. And of course unaweza ukauona userious ambao upo katika huu msiba. Kiukweli huu msiba umekuwa ni mkubwa na ni wa taifa na umebebwa hivyo yani. Ukiangalia mtu ambaye ameumia sana, pengine ni kwa sababu sisi tunamfahamu sana. Malkia Karen ni moja kati ya watu ambao wamepata pigo kubwa sana, kwa sababu ukizingatia Captain ilikuwa ni zaidi ya baba kwake, yani alikuwa ni rafiki yake sana, alikuwa ni mtu wake wa karibu mno. Tumeona sisi watu wengi, watu wetu wa karibu wanakuwaga ni mama, lakini kwa upande wa Karen mtu wake wa karibu zaidi alikuwa ni baba yake, kwa sababu ndiye ambaye alilelewa na yeye. So moja kati ya mastaa ambao waliweza kuhudhuria kikamilifu kabisa na akiwa ni mtalaka wake ama mwanafamilia wa zamani ni huyo pale Lady Jaydee. Yeye aliweza kuhudhuria, japokuwa watu wamekuwa wakiuliza sana kwamba mbona hatuoni Lady Jaydee kuposti tangu msiba umetangazwa mpaka inafikia siku ya leo hawaoni akiposti. Lakini sasa hivi nadhani mtakuwa mmeelewa kwa nini Lady Jaydee hakuposti, kwa sababu tunaona akiwa msibani na huu ni uchungu mkubwa alionao, na ndio maana pengine hakupata hata huo wasaa kuweza kushika simu na kuanza kuposti. Tunajua dunia sasa hivi bwana ilikofikia ni kwamba kila kitu lazima kiwekwe mtandaoni, so huwezi kukaa ukaanza kuyafuata kila yale ambayo wanadamu wanayataka, unaelewa eh? So watu ni wengi sana, mastaa ni wengi sana ambao wameweza kufika katika msiba huu, na hii ni kutokana na kwamba marehemu alikuwa anaishi vizuri sana na watu mbalimbali katika nyanja mbalimbali, wanasiasa, wasanii, watangazaji na watu wengine kama hao. H Baba ndio huyu hapa, yeye aliweza kufika mapema kabisa pale Leaders na kuweza kujipatia siti yake ya mbele kabisa ili kuweza kushuhudia tukio zima la uagaji wa mwili wa Captain G Habash, ambapo ndio shughuli nzima imeenda vizuri kabisa bwana, na watu ni wengi sana jamani, kama mnavyoweza kuona nyewe wenyewe. Yes, na kila mtu yuko hapo kama yuko hapo. Maulid Baraka wa Kitenge, mtangazaji huyu kutokea Usafini, akiwa katika majonzi makubwa kwelikweli, naye pia aliweza kuhudhuria kikamilifu kabisa kabisa. Joh Makini hakubaki nyuma, na kama umenotice kitu ni kwamba kila mtu ambaye unamuona hapa, yani watu wengi ambao wamefika hapa wamevaa nguo nyeusi. Huyu pia hapa anaitwa Agi Baby, naye pia ameweza kuhudhuria kikamilifu, na utaona watu wengi wamevaa nguo nyeusi. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu huu msiba umewagusa vilivyo, yani ni msiba mkubwa, msiba wa taifa kama unavyoelewa, ukubwa aliokuwa nao Captain Gardner G Habash ulikuwa ni ukubwa mkubwa sana, na alikuwa na mchango mkubwa sana katika maisha ya watu wengi, ikiwa ni pamoja na Diva. Diva aliclarify kabisa kwamba Gardner ndiye ambaye alimsababisha yeye kuwa star, yani Gardner ndiye ambaye alikiona kipaji chake kwa mara ya kwanza kabisa, and of course amelizungumza hilo na utakuja kusikia hapa pia. B Dozen ameshiriki kikamilifu kabisa. Leo kuna baadhi ya sura ambazo tumekuwa hatuzionioni sana katika misiba, lakini kwa siku ya leo kiukweli zimeweza kuhudhuria. So hapa inaonekana kabisa ni kwamba Gardner alikuwa na mchango mkubwa, yani michango tofauti tofauti kwa watu tofauti tofauti. Sasa Diva yeye kuna kitu ambacho amekizungumza, and of course kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kushare clip fupi akiwa yuko na Gardner G Habash. Hii ni clip ya zamani, sijajua kama bado ipo ama imeondolewa. Clip naona ameiondosha katika ukurasa wake wa Instagram, lakini ilikuwa ni clip ambayo inamuonesha Diva akiwa na marehemu Captain G Habash, ambapo alikuwa anampa sifa zake kabisa kwamba wewe bwana umenisaidia sana mimi kipindi hicho ndo naanza, ukanitengeneza kuwa Diva mimi. So akawa amempa maua yake mapema kabisa, na comments zilikuwa ni nyingi, watu wakimsifia Diva kwamba bora ulimpa maua yake akiwa angali hai kabisa, tofauti na watu wengine ambao wamekuwa wakimwaga sifa pale mtu anapoondoka.
Huyu ni Official Nai, ambapo wakati wa kuandika kwenye kitabu pale alionekana akiwa anahesabu hela, na hii ikazua gumzo kidogo, watu wakawa wanaulizana kwamba hivi ni haki kweli mtu kwenda kuhesabia hela kwenye kiti hiko cha kutolea rambirambi hapo? Na kuna baadhi ya watu pia wameuliza kwamba hivi ni lazima kila ambaye anakwenda msibani na kwenda kukalia kwa kiti kwa ajili ya kuandika rambirambi yake ni lazima kupiga picha? So mimi hayo yote kiukweli sijajua, sijui kama kuna ulazima sheria ama ni aje, mimi sijui. Anyway, DC Mwijaku na yeye pia amezungumza ya kwake kupitia ukurasa wake wa Instagram, na ilikuwa ni mapema sana kabla mvua haijashuka na kuweza kufanya muonekano wa pale Leaders kuweza kuwa wa tofauti. Mwijaku alikuwa na ya kwake mengi ya kusema. Kwanza ametupostia baadhi ya pictures zikionyesha akiwa hapo Leaders Club, lakini pia ametupostia video hii hapa.
Hapa Leaders, nia na mazumuni ni kumuaga mpendwa wetu, swaiba wetu, kaka, brother, mwalimu, mshikaji, jembe, jamaa, mzazi, babu, Captain Gardner G Habash. Leo hapa Leaders ndio sehemu pekee ambao Watanzania wakazi wa Dar es Salaam ambao hawatopata nafasi ya kwenda kumstiri nyumbani kwao, basi watapata nafasi kuja hapa Leaders kumwaga DC Mwijaku. Niko hapa tayari, nimefika, moyo wangu ukiwa umehemewa kwa machungu, furaha ya maisha yake alioishi CMG katika sekta ya habari bado itabaki tunu kwa Watanzania wengi. Mimi nikiwa miongoni mwa vijana ambao nimejifunza kupitia yeye, nimeelimika kupitia yeye, Captain Gardner G Habash. Leo hapa ndio sehemu yake ya mwisho tutakaosema asante. Poleni wakina mama, poleni. Hapa ndio tutasema asante na kwa heri, my brother from another mother, Captain Gardner G Habash. Wengi walimuita kaka, wengine wakamuita mshikaji, wengine wakamuita babu, wengine wakamuita jembe, wengine wakamuita mpini, wengine wakamuita jemedari, wengine wakamuita king of evening show, wengine wakamuita legend of the legend. Ni yeye Captain Gardner G Habash, hatuko naye tena, taa yake imezimika, na hapa ndipo leo tutakapata nafasi ya kumwaga my brother from another mother, my brother from another mother, Captain Gardner G Habash, kuanzia mwaka 1973 mpaka 2024. Siku nzito, siku ya huzuni, siku ya uchungu, lakini tunasema asante Mungu kwa muda wake, asante.
Okay. So hivi ndivyo ambavyo ilikuwa kwa upande wa Mwijaku. Alifika mapema sana, na kama mnavyojua kwamba Mwijaku ni mwanafamilia pale Clouds, lakini yes, ndio hivyo. Kwa hiyo aliweza kuwa moja kati ya watu waliofika mapema kwa ajili ya kuhakikisha maandalizi yanakwenda vizuri kabisa. Zailisa pamoja na mume wake Haji Manara na wao pia waliweza kufika na kuhudhuria kikamilifu kabisa katika msiba huu mzito, na walionekana wakiwa na huzuni na majonzi kweli kweli, kama ambavyo mnaweza kuona hapo. Haji Manara ameumia kiukweli, ameumia sana, na kama mnavyojua kwamba Haji ni mtu wa watu, bwana, ni mtu ambaye anaishi vizuri na watu kama ilivyo tu kwa alivyokuwa marehemu Captain Gardner. Mheshimiwa Paulo Makonda na yeye pia aliweza kushiriki ibada hii hapa ya kuaga mwili wa marehemu kama ambavyo mnaweza kuona hapo. Aliuaga mwili pia, na mvua ndio hivyo ilikuwa inasumbua sumbua tena, lakini naye pia alihakikisha anashiriki kikamilifu kabisa bila kujali yeye ni nani. Mario huyo Po Jux kama mnavyoweza kumuona, yani watu wote walijitoa kikamilifu kabisa. Bwana kakako Fule na yeye pia alishiriki vizuri kabisa, na watu wengine wengi sana walifika kwa ajili ya kuweza kuaga, na ni Mwasiti hapo. Yes, kwa hiyo yeah, jamani, yani huyu baba alikuwa ni legend katika hii game kwenye game ya entertainment. Kwa hiyo watu wa tofauti tofauti, yani watu tofauti tofauti, wanasiasa, wasanii, waigizaji, waimbaji, wote walikuwa ni watu ambao wako karibu yake sana. Maskini ya Mungu, Malkia Karen hana namna. Kiukweli mimi nasikia uchungu na nasikia huzuni mno kwa ajili yake aisee. Yuko na Steve Nyerere. Kama mnavyojua, mwanababa Steve Nyerere amekuwa ni mtu wa kujitoa sana anapokuja swala la misiba. Ni mtu ambaye ana experience kubwa sana ya kusimamia hizi mambo. Kwa hiyo mara nyingi akiwa katika eneo la msiba waga anahakikisha vitu vinakwenda vizuri kabisa. Videos kwa udhamini wa Vido Vidox. Yes, hii ni Instagram yake. Tunamwona Alikiba Pale pamoja na mheshimiwa bwana kutoka msibani, viongozi, wasanii, jamaa na marafiki, ndio caption ambayo ameiandika hapa ndugu yetu Vido Vidox akiwa amehudhuria hapo msibani. Lakini pia tunaona jinsi ambavyo Malkia alikuwa analia baada ya mwili kumaliza kuaga na mwili kuwa sasa unatoka kwa ajili ya kusafirishwa. Kiukweli Malkia amelia sana, amelia mno, na kama mnavyoelewa ukaribu ambao alikuwa nao yeye na baba yake, yani I say alikuwa ni mtu wake wa karibu mno, yani alikuwa ni mshikaji wake, ni baba yake, ni rafiki yake, alikuwa ndio kila kitu kwenye maisha yake. Lakini sasa ndo baba hayupo tena, na hata ukiangalia katika ukurasa wa Malkia Karen utaona jinsi ambavyo alikuwa yuko karibu na baba yake, vile walivyokuwa wanaishi. And of course nitakuonyesha baadhi ya videos ambazo Malkia Karen alikuwa anashare na sisi akionyesha jinsi ambavyo alikuwa akiishi na baba yake. Hii ni video ya mwisho kuposti katika ukurasa wake wa Instagram March 17 juu ya baba yake, na aliposti akiwa zake wako restaurant wanapata chakula kidogo, na unaona jinsi gani ambavyo baba, mjukuu na mtoto walikuwa wako very close. Malkia anamlisha baba yake. Hivi wewe unaweza kumlisha babako kweli? Nadhani mpaka hapo mtaelewa ni kwa namna gani Malkia alikuwa karibu na baba yake. Watu wengi tumekuwa tukikua tukiwaogopa baba zetu, eh? Yes, lakini Malkia kwa upande wake ni iko tofauti. Yani alikuwa ni mtu ambaye yani ni baba na nusu, sijui mnanielewa. Yani ni baba alafu kapitiliza mpaka kwenye ubaba. Yani mshikaji ambaye unaweza kushare naye kitu chochote, akakupa ushauri, akakusaidia, bwana anadekeza mjukuu. Alo. Nadhani watu ambao mnaishi na baba zenu kwa namna hii mtakuwa mnanielewa hapa nazungumzia nini, lakini pia wale ambao mmepoteza baba zenu na mlikuwa mnapendana sana, nadhani mtakuwa mnaelewa uchungu ambao yuko nao Malkia Karen kwa wakati huu hapa, ukizingatia hivi ndivyo ambavyo alikuwa akiishi na baba yake. Mama Dangote, Esma Platnumz, huyo anayecheka ni Esma, wote waliweza kuhudhuria na mambo ya ustaa na nini waliacha pembeni, na mvua ilikuwa inawacharaza watu wote, lakini hakuna mtu ambaye aliweza kunyanyuka na kuondoka, na wote walijitahidi kuhakikisha wanamalizana kabisa na swala hili la msiba bila kujali sijui ni mvua ama ni nini. Watu walikuwa bado wapo, watu walitafuta tu sehemu za kuweza kujibanza na kuendelea na shughuli nzima hii hapa ya msiba. Na unajua hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha binadamu tunatakiwa kuishi na watu vizuri kweli kweli, kwa sababu siku ya kuondoka kwetu ndipo ambapo itadhihirika kama kweli wewe ulikuwa ukiishi na watu vizuri ama ulikuwa ili mradi tu, unaelewa eh? Kwa kama ulikuwa ukiishi na watu vizuri, basi tutaona jinsi ambavyo watu watakuwa wana handle situation pale katika msiba wako, na kama wewe ulikuwa ni mauzauza, basi pia itafahamika hapo. Sasa mpaka hapo nadhani utakuwa umeshaona jinsi mastaa walivyoshiriki kikamilifu kabisa katika msiba huu wa marehemu Gardner, lakini pia umeweza kujionea mwenyewe jinsi ambavyo wanafamilia wamepitia uchungu mkubwa ama wanapitia uchungu mkubwa sana, akiwemo Malkia ambaye sisi tunamfahamu, bwana, akiwemo Lady Jaydee ambaye pia tunamfahamu. Vilio na majonzi vimetawala nyumbani kwao, na wao pia hawakutegemea kwamba siku hii inaweza ikawa ama ikatokea kitu ambacho kimetokea. Sidhani kama walikuwa wana hiyo mategemeo hayo, kwa sababu kuna watu waga wanaumwa sana mpaka mwisho wa siku watu wanaanza kupata wasiwasi kwamba huenda akaondoka. Lakini kwa upande wa Gardner imekuwa ni tofauti, tumemwona akifanya kazi siku si nyingi. Kwa mfano tukipita katika ukurasa wa Gardner wa Instagram hapa, tunaona posti yake ya mwisho aliposti mwezi wa 3 tarehe 21, na akawa amewaposti Malkia wa Nguvu hapa. Hii ilikuwa ni event hii. So akawa ameposti picha zake kumaanisha kwamba alikuwa yuko kazini bado, na akawa ametupostia pia video ambayo Malkia, I mean, okay, hii ni tag ya Malkia Karen, lakini pia ametupostia posters mbalimbali za kazi. Sawa eh? Posters nyingi tu za kazi kumaanisha kwamba bado yuko vizuri, yuko ngangali na anaendelea na life yake. Hii picha imepostiwa Januari 28, Januari 28 kabla ya kuweza kuzidiwa na kupelekwa hospitali na kulazwa hapo, akakaa chini ya uangalizi wa madaktari. So alikuwa anaendelea vizuri kabisa na maisha yake yalikuwa yanaendelea vizuri kabisa, lakini sasa ndo hivyo, mipango ya Mungu haina makosa. Kwa sasa hivi kaka yetu, baba yetu, babu yetu hatunaye tena, Captain Gardner G Habash.
Guys, sidhani kama kuna yoyote ambaye nimemsahau. Nadhani wapo mastaa ambao nimesahau kwa display hapa ambao wameonyesha kushiriki kikamilifu kabisa katika msiba wa marehemu nguli wa masuala ya entertainment na utangazaji Gardner G Habash, na wengine najua mmeanza kumsikiliza mkiwa wadogo sana mpaka leo hii anafariki, mmekuwa wakubwa na familia zenu. Lakini ndo hivyo mambo yamekuwa si mambo guys. Mimi sina la ziada, niwatakie tu wakati mwema. Bye.